Kiswahili, anayekuja kwanza huondoka kwanza. Kwa hiyo tusichelewe, mkichelewa kuja au na Msumbiji wakichelewa kuja hapa wasilie kesho kusema wamekuja watu kutoka Ulaya, kutoka China, afadhali tuanze kazi. Kwa hiyo karibuni tujenge pamoja uchumi wa nchi zetu. Mpendwa Dada Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nisingependa kuhitimisha hotuba yangu bila kutambua na kuipigia saluti dira yako Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na juhudi kubwa za serikali yako. Leo Tanzania ni nchi imara yenye misingi bora ya uchumi mkuu. Ukuaji wake wa kiuchumi unatokana na kuongezeka kwa imani za makampuni na urari wa biashara bora ambao umechangia kuongoza mahitaji ya jumla. Nilipokuwa natembea nilikuwa najisikia mara nyingine very embarrassed, maana kila watu Mama Samia, oh, Mama Samia, sijui walikuwa lakini walikuwa wengi sana vijana. Hiyo ndio kazi hiyo, ndio kama alivyosema Mchina, alisema ni kuchapa kazi. Nimesikia kwenye hotuba yake. Tumepata taarifa leo hapa, tunathibitisha kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba uchumi wa Tanzania ambao unategemea sana utalii, madini, kilimo na viwanda unatarajiwa kukua kwa kasi zaidi mwaka huu kuliko mwaka jana, yaani 2023. Tumeambiwa kuwa ukuaji wa uchumi utafikia asilimia 5.4 kutoka 5.1 za mwaka jana, licha ya kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya hali ya hewa ya uchumi wenu. Kwa hiyo ukuaji wa uwekezaji hautokei kwa bahati. Uendeleaji wa ukuaji wa uchumi ni matokeo ya mageuzi mbalimbali ya kiuchumi ya serikali iliyopo madarakani inayoongozwa kwa busara na dada yangu Samia. Nchi sasa inarudi katika viwango vya ukuaji vilivyotokea kabla ya janga la COVID-19 au 11, 19, na moja viashiria ni ufufuzi wa viwango vya uwekezaji. Katika mkusanyiko huu pia tunatarajia kuonyesha fursa zetu za kiuchumi na bidhaa zetu ili tuchochee biashara zaidi kati ya nchi zetu mbili na kuhamasisha uwekezaji zaidi ili kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo, usalama wa chakula, mashindano kati ya kampuni zetu ndogo ndogo na kazi kati na uzalishaji wa mali, ukuzi wa ajira ili tufikie ustawi wa watu wetu. Mabibi na mabwana, nikipewa ruhusa na Rais Samia, dada yangu, maana dada ni dada, mama ni mama, hata akiwa mdogo, lakini dada akisema tunasikia. Maana anaweza kufunga jiko alafu utakula wapi? Nikipewa ruhusa kwake dada yangu, ningependa kuwataarifu kuwa nchi yangu ya Msumbiji itakuwa na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wakuu wa mikoa na wawakilishi wa bunge za kwenye mikoa hapo tarehe 9 Oktoba mwaka huu. Kwa utii wa dhati wa katiba niliyoapa, narudia, niliyoapa kuilinda na kuiheshimu, sitagombea tena urais. Kwa hiyo kama Mwalimu Nyerere alisema, nitang'atuka. Kwa niaba ya wananchi walionikabidhi kuongeza hatima ya nchi yangu kwa karibu miaka 10 iliyopita, kwa niaba ya familia yangu na yangu binafsi, napenda kuwashukuru Watanzania kwa kunikubali na kunisindikiza kwenye upendo wa vitendo muda wote katika safari hii ngumu tuliyoifanya ya kuongeza nchi ya mashujaa. Zimepita nyakati za kumbukumbu kubwa na za milele bila misaada ya kueleweka wa kifedha kutoka nje, chini ya vimbunga na dhuruba nyingi. Wakati huo huo tunatafuta amani ndani ya nchi yetu na tukapata. Tumeendelea kupata msaada wa uangalifu wa Tanzania. Bila kusahau changamoto la COVID na zingine zaidi. Na leo bega kwa bega na kwa mara nyingine damu zetu zinachanganyika ili kuwalinda watoto, wazee, wanawake na wanaume wasio na hatia yoyote ile wanaouawa kikatili na magaidi na watu wenye msimamo mkali. Lakini pia tulikuwa na nyakati za kusherehekea mafanikio. Asante Tanzania, Mungu aibariki Tanzania na watu wake. Mama Benjamin, nataka nikushukuru pia Benjamin Mkapa kwa shauri. Mimi nilikuwa naye Rais Benjamin kama my godfather. Kwenye inauguration zangu zote mbili alikuja na alikuwa anakaa ananiita na rafiki yake Chissano kunihusia, na hata makaratasi yake mengine alikuwa anaandika andika, alinikabidhi. Kwa hiyo hii safari ilikuwa kubwa ndefu, lakini ilikuwa na watu wananilinda. Asante Mama Mkapa. Namaliza nikirudia kumshukuru dada yangu Rais Samia kwa mwaliko wa mapokezi mazuri, na ninaamini kuwa kutokea hapa Dar es Salaam yatatokea mashirikiano mazuri na mapendekezo ya biashara yanayolingana na methali ya Kiswahili isemayo, kuja pamoja ni mwanzo, kuwa pamoja ni maendeleo, kufanya kazi pamoja ni mafanikio. Naomba tufanye kazi pamoja ili pamoja tuendeleze nchi zetu. Tayari tumeshinda vita ya kupigania uhuru. Kwa sasa mapambano yetu ni kwa ajili ya maendeleo za nchi zetu na ujenzi wa ustawi wa watu wetu. Kwa matakwa ya ufadhili na mawasiliano yenye manufaa, kwanza nataka niombe tupige makofi kwa hawa waliotengeneza hii safari. Hii sherehe ni kubwa sana. Wanake mawaziri, wakurugenzi na wote, kutengeneza exhibition ni kitu kinahitaji hela, muda na mawazo, na hiki kitu ni very sophisticated nilivyoona nikitembea. Kwa hiyo nimesema hii kazi ni kubwa zaidi. Tunataka pia kuwaalika ndugu zetu wa Tanzania na nchi zingine. Sisi tarehe 24 tutakuwa na trade fair kwetu Mozambiki, inaitwa FACIM pale Maputo. Huwa mara nyingi Tanzania iko pale na sina wasiwasi kwamba utakuwa pale. Kwa hiyo mnakaribishwa, tutakuwa tayari, na mimi mwenyewe nitakuja pale kwa Tanzania, maanake huwa wanachukua kahawa pale. Kama nilivyosema, kwa matakwa ya ufadhili ya mawasiliano yenye manufaa, ninayo heshima kubwa ya kutangaza ufunguzi rasmi wa toleo la 48 la maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Asante sana.
Naomba makofi tena mengi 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 sana.